الله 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 أبو النبي سرى في القلب فازدهر، أنار لي دربي ونور البصر.
سرى سرى فازدهرا دربي الله.
الله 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 الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala man ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلاة وسلاما متلازمين إلى قيام الساعة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Tunakwenda katika sehemu yetu ya 92 katika kitabu chetu Araheeq Al-Makhtum au darasa letu la Araheeq Al-Makhtum. Sheikh Mubarakfuri Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri mwenyewe amekiita kitabu Araheeq Al-Makhtum Bahthun fi Sira An-Nabawiyya ala sahibiha afdalu salati wassalam. Tumeangalia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyopangiwa mikakati ili kupambana na harakati za dawa, kuvuruga dawa, kuichanganya dawa. Ina maana kuvuruga dawa na kuwavuruga watu wa dawa na yule ambaye ndiye kiongozi wa dawa, ili kupata kumvuruga, kuwadhalilisha, kuwatukana, kuwatuhumu, kueneza sifa ambazo si zao, majina ambayo si yao. Hii yote ilikuwa ni katika kuvuruga kazi ya dawa. Sasa hapa Musa siku moja, ni vizuri tupaanze hapa katikati kwa sababu tulikuwa tunakwenda mwisho. Musa siku moja, fadhahaba Musa yaghtasilu marra fawadaa thawbahu ala hajar. Musa siku moja akaondoka zake naye akaenda kuoga. Fawadaa thawbahu ala hajar, akavua nguo zake akaziweka juu ya jiwe. Alipoziweka juu ya jiwe, subhanallah, fafarra alhajaru bithawbihi, jiwe likawa limekimbia na nguo zake. Jiwe likakimbia. Tangu lini jiwe linaweza likakimbia? Lakini wama dhalika ala Allah biaziz, kwa Mwenyezi Mungu ni rahisi sana. Kwa wale ambao tunaofanya kazi ya dawa, kwa wale ambao watu wako katika kazi ya dawa, wale ambao ni takhasus kazi yao ya dawa, na kuna wale wengine ambao wameamua kuuvamia uwanja wa dawa. Hebu sikiliza haya yaliyowapata mitume, tuangalie mimi na wewe tunaweza tukajifunza kitu gani katika maisha ya dawa. Fakharaja Musa fi ithrihi, Musa akawa analifata lile jiwe. Yaqul, analiambia lile jiwe, thaubi ya hajaru, nguo zangu wewe jiwe. Wanasema takdiruhu ilikuwa nini? Rud li thaubi ya hajar, nirudishie nguo zangu, unakwenda nazo wapi? Aina tadhhabu bithaubi, unakwenda wapi na nguo zangu? Rud li thaubi ya hajar, nirudishie nguo zangu wewe jiwe, unazipeleka wapi? Jiwe kusikia lilikuwa linasikia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuweka wazi. Manake siku nyingine ukweli, haki inaweza ikaonekana, lakini baada ya kutokea jambo la kusikitisha. Linaweza ikatokea jambo la kusikitisha, au linaweza likatokea jambo kama la kudhalilisha vile, ama linaweza likatokea kama jambo la kutisha vile, ama la kuhuzunisha, lakini ili haki ipate kuonekana. Mwisho, aha, kumbe ukweli ulikuwa ni huu. Hii jamani ndio ilikuwa ni kweli, ile ilikuwa ni uongo. Sasa hakuna hata siku moja mtu aliyethubutu kumwambia Musa, hebu twende sehemu ya siri tuangalie ni kweli unavyotuhumiwa unaumwa ugonjwa wa busha, ni kweli? Lakini ndiyo taarifa iliyokuwa mtaani, watu wote wanaeneza, isipokuwa wale waliomwamini Musa kwamba ni mtume, walikuwa hawaamini na hawakubali. Ilikuwa ni tuhuma tu. Ndipo pale unaweza ukasikia siku nyingine maadui wa Uislamu anaweza akakabidhiwa shekhe, akaambiwa kwamba huyu shekhe ana siasa kali, Au unaweza kukuta tu shekhe amekamatwa kwa jambo fulani, anapachikwa kesi fulani, ikaenea kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti, kwenye TV, kwenye redio, kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho si kweli. Na hasa kama mitandao ya kijamii unaweza kukuta siku nyingine mtu picha imepachikwa tu pale, lakini ni kweli. Sasa Musa, lile jiwe wakati linakwenda kule, Mtume anasema hatta nadharat banu Israila ila Musa, wana wa Israeli mpaka wakamuona Musa kwamba hana ugonjwa huo, sababu ilibidi alikimbiza lile jiwe, akatoka kwenye yale maji, amevurugika, amevurugiwa, akafika paka pale. Mwisho wakasema wallahi ma bi Musa min ba'sin, kumbe Musa hana ugonjwa wowote, kumbe Musa hana ugonjwa wowote. Yeye mwenyewe amekwenda kuwakuta kule wanaoga wao kwa wao, na wao wamemuona Musa kwamba hayupo vile wanavyomtuhumu. Sasa Mtume Musa alayhi salam, Mtume anasema wa akhadha thawbahu, akachukua nguo zake baada ya kuwa jiwe limefika pale. Na lile jiwe lilipofika pale ambapo wanapooga wana wa Israeli ambao ndio waliomtuhumu Musa kwamba anaumwa ule ugonjwa, lile jiwe likasimama pale. Wa akhadha thawbahu, akachukua nguo zake akazivaa. Fatafika bilhajari darban, akaanza kulichapa lile jiwe. Manake ni kwamba mtu umevurugwa, una hasira, unaweza ukafanya chochote. Musa akaanza kulipiga kwa mkono wake lile jiwe. Qala Abu Huraira, Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema wallahi innahu lanadabun bilhajar sittatun au sab'atun darban bilhajar, lile jiwe yani linaonekana nadabun atharu ljarhi au atharu ljurhi idha lam yartafi anil jild, kwamba lile jiwe linaonekana kama lina uvimbe vimbe, kwamba Musa alipolipiga lile jiwe lilipata maumivu, lilipata maumivu. Nadab ni mtu anapopigwa pahala huwa panavimba, pakivimba pale pahala kwa Kiarabu panaitwa nadab. Ni kwamba ni uvimbe ambao unaotokea kutokana na athari ya kupigwa, unatokea katika ngozi. Kwa hiyo Musa akawa amelipiga lile jiwe. Kwa nini limekimbia na nguo? Ni hadithi katika Sahih Bukhari na Muslim. Katika Bukhari ni hadithi ya 278 na katika Muslim ni hadithi ya 2372. Sasa hapa wanachuoni katika manhaji ya dawa wanasema nini? Madha nastafidu min hadhihi alqissa au durusun wa ibarun allati yumkin an nastanbita biha, mafundisho tunayoyapata na faida tunazozipata kutokana na kisa cha Mtume Musa. Ukirejea kwamba Mtume alikuwa anafanyiwa kejeli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa kejeli. Afak, wamemwita ni afak, kadhab, kwamba muongo sana, muongo. Walimwita abtar, hazai, wakamwita majnun, mwendawazimu, wakamwita sahir, chawi, wakamwita Mtume shair, tunga mashairi. Zote sifa si zake kabisa, na walikuwa wanajua kabisa kwamba hizi sifa si zake, kwa sababu wao wenyewe ndio walikuwa wakimuita as-sadiqul amin, ni mkweli Mtume Maka nzima na ni mwaminifu Maka nzima. Hilo walikuwa wanalijua. Vipi leo? Ni kwa sababu anayoyaeleza Mtume yanakinzana na yale yanayotakiwa na matashi ya nafsi zao mbovu. Sasa hapa kwanza, katika faida ambazo tunazipata, mtazamaji wa Africa TV, wanasema jawazul mashi uryanan lidharura, inajuzu kutembea mtupu kama kuna dharura imepelekea hivyo. Kama kuna dharura imepelekea hivyo, unaweza ukatembea pasina nguo. Wakasema ama fi halati al-ikhtiyar, ama mtu kutembea uchi wakati anataka, faqad qala sallallahu alayhi wasallama li Muawiya ibn al-Hakam, Mtume amepata kumwambia mmoja katika masahaba wake anaitwa Muawiya mtoto wa Hakam, alimwambia ihfadh aurataka, ulinde utupu wako, ustiri mwili wako, illa an zawjatika, isipokuwa kwa mkeo, isipokuwa kwa mkeo. Ina maana kwamba mtu anapokuwa na mkewe ama mke anapokuwa na mumewe, wapo wenyewe faragha ndani, inajuzu Kuwa katika nguo ambazo ni nyepesi. Huyu anaweza kuwa amevaa kikoi kifua wazi, huyu anaweza kuwa amevaa kanga moja, huyu anaweza kuwa amevaa night dress, huyu anaweza akawa amevaa nini, lakini ni kati ya mke na mume, ni pahala pastara. Kwa ina maana hapa yajuz lilinsan an yamshia uriyanan idha iqtadat ad-daruratu lidhalika, inajuzu kwa mtu kutembea utupu kama kuna dharura. Na kaida anasema wadharuratu tubihu almahdhurat, mambo ya dharura yanafanya yale ambayo yamekatazwa kuweza kufanyika ni kwa sababu ya dharura. Hilo ni fundisho la kwanza kwamba ihfadh aurataka illa an zawjatika. Kwa hiyo mwanamume ama mke kukaa mbele ya mkewe inajuzu watakapokuwa chumbani wao kwa wao. Fundisho la pili, jawazu an-nadhar ila al-awrati inda ad-darura limudawati wama shabaha dhalik, inajuzu mtu kutazama ama kuangalia sehemu ya utupu. Inajuzu mtu kumwangalia pahala pa utupu kama kuna sababu ya matibabu, ni dharura hiyo, kwamba daktari anahitaji kumtibu mtu, anahitaji kumwangalia mtu ili apate kumtibu, kuokoa afya yake. Hii inakubalika katika Uislamu na inajuzu, na itakuwa ni nzuri zaidi kama itakuwa daktari mwanamke anamwangalia daktari mwanamke, anamwangalia mgonjwa mwanamke, ama daktari mwanamume anamwangalia mgonjwa mwanamume, itakuwa ni jambo zuri na itakuwa ni sahihi, kwa sababu bado stara inakuwa imepatikana. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanakubalika katika Uislamu. Fundisho la pili tunalolipata katika kisa hiki ni kwamba jawazul ghusli uryanan fil khalwa, inajuzu mtu kuoga ukiwa tupu, ukiwa peke yako. Wa in kana sitru al-awrat afdala, ikiwa kustiri uchi ni bora. Kwa mfano mtu unaoga bafu, uko peke yako, unaweza ukaoga bila nguo. Uko bafu kwa mfano, unaweza ukaoga bila nguo. Lakini kama unaoga kwa mfano baharini, kama ni Muislamu unajua dini yako, ni vizuri ukaoga umevaa tracksuit au umevaa nguo nyepesi. Lakini ikiwa hapana budi, ni vizuri kwa Muislamu, mimi ningewashawishi Waislamu wenzangu, niwabembeleze Waislamu wenzangu, niwanasihi Waislamu wenzangu, niwahamasishe Waislamu wenzangu kwamba kwenda kuoga sehemu za uchi kuna mambo mengi ambayo unaweza ukayapata. Kwanza unatazama utupu wa mtu ambao ni haramu kuangalia, sababu hakuna namna. Pili, vile vile Waislamu wenzangu ningewabembeleza, ningewashawishi, ningewahamasisha, msiwapeleke watoto, tusiwapeleke watoto zetu sehemu za mabichi, kwa sababu inaweza ikafika mtoto wakati unaoga naye bichi. Okay, umetoka umekwenda na gari yako, umeweka sehemu fulani kitu pale, mmetandika watoto, labda mmekwenda na juisi, mmekwenda na nini, yani ni siku ambayo mmetoka out, sawa, kwani out haiwezi kuwa out mpaka iwe beach. Lakini inawezekana pale mnapooga watoto wanaweza kakuuliza wakamwambia, ba nini ile, wakati kuna jamaa moja linaoga uchi pale, ba hebu angalia yule baba, utabaki na aibu, tusema wewe endelea kunywa juisi yako tu, tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko kwanza.
Allah Allah Allah